Mnapocheza karibu karibu, silaha kubwa sana ya mwalimu ni kuwa na kikosi kipana. Na kuwa na kikosi kipana peke yake haitoshi. Kuwa na kikosi kipana chenye watu wazima wa afya, wa akili na kimwili. Lakini unapokuwa na kikosi kipana ambacho ndani yake sehemu kubwa ina majeruhi, hii ya bandika bandua, utaona utamu wake. Sasa mimi katika watu ambao napitia kwenye eneo hilo la utamu huu wa wachezaji kuwa na majeruhi wengi, mimi nipo. Kuna wachezaji wangu kwa mfano Okwa bado majeruhi, Jimson bado majeruhi, nani ndo ameanza mazoezi juzi, aitwaje huyu Mwenda, au sio? MKUDE naye sasa hivi ni mgonjwa, na nini naye alikuwa anaumwa kaanza mazoezi juzi, aitwaje Bocco. Kwa hiyo utaona katika kile kikosi changu mimi kuna wachezaji wengi majeruhi, kuna wanaorudi na kuna wanaotoka. Kwa hiyo swala la kwamba mwalimu mwenzangu wa Azam anafurahia hivyo ni jambo jema. Ukishakuwa na kikosi kipana chenye watu wazima, wewe una enjoy tu, unafanya rotation unavyotaka. Lakini huwezi kufanya rotation kwenye kikosi ambacho kuna wazima na wagonjwa. Kwa hiyo katika ligi kama hii, jibu langu ni moja tu, ni kwamba lazima uwe na kikosi kipana chenye wachezaji ambao ni wazima. Basi kwenye raundi kama kwenye maendeleo ya ligi kama hii upati shida, kwa sababu anaingia wanapishana. Lakini ikifika mahali swala la kupishana linakuwa lina tabu kidogo, basi kunakuwa na ugumu kidogo. Lakini yote kwa yote tu kwenye mashindano ni lazima tupambane, kwa sababu tuko kwenye ligi, na kuumia kwa mchezaji au kutokuumia mchezaji ni jambo ambalo lipo katika mchezo wetu. Lakini mwisho wa yote tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri katika mechi zetu zilizobaki.
Mwalimu, kwa kumalizia hapo, hii bumper to bumper ya michezo ndio inafanya performance kupanda na kushuka kwenye kikosi chako?
Naweza kusema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuwa na consistency kwenye kucheza mpira inategemea, kama alivyosema ndugu yangu pale, ukiwa na kikosi kipana, yale matokeo unayoyapata yanaweza kuwa ni endelevu, kwa kuwa lile gap la watu kuumia linakuwa halionekani. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna tatizo, ngoja uwe na injuries kama hizo, ule mwendelezo lazima upungue kwa kiasi fulani. Lakini pamoja na hayo yote, kwa kuwa tayari tupo kwenye mashindano, ni lazima tuendelee kupambana na kushindana na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Unawaahidi nini washabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho hapo kesho?
Kwanza niwashukuru sana washabiki wa Simba kwa sababu naamini sasa hivi wanaelewa kwamba hali iliyoko kwenye kikosi ni kipi, lakini hawa walioko niwahakikishie tu kwamba wako tayari kuipambania Simba ili kufika kwenye malengo yake. Kwa hiyo niwaombe nao kesho wajitokeze kwa wingi kuja kuwapa sapoti wenzao. Mimi naamini kabisa, na mimi ni muumini wa hilo kwamba mashabiki siku zote au wapenzi ni mchezaji wangu wa 12. Kwa hiyo wachezaji wale 11 ambao kwenye field wakiona mchezaji mwenzao wa 12 amekuja na tayari yuko kwenye jukwaa, ni kwamba nao pia wanawapa hamasa ya kufanya vizuri, wakiamini kwamba mwenzao tayari ameshafika kwenye position yao na wao ni kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea vijana walale salama leo, waamke salama kesho, inshallah nao pia wakatimiza wajibu wao.